Wivu ambao wenye faida katika ulimwengu huu. Yagharu rajulu, anakuwa na wivu mwanadamu, idha raa min maharimihi au ghairihi, anapomuona mtu wa familia yake au mtu mwingine, fi'lan muharraman, anafanya kitendo cha haramu, fayanzaiju min dhalika, ikawa moyo wake unakataa, moyo wake haupendi jambo analolifanya mtu kama yule, wayamnauhu minhu, na anakwenda kumzuia juu ya jambo analolifanya. Huu ndio wivu wa kisheria unaofaa. Umemuona ndugu yako katika imani au umemuona mtu wa familia yako anayafanya mambo ambayo ni ya haramu, wivu wako ikawa unakuumiza. Kwa nini huyu anafanya mambo ya haramu? Kwa nini huyu mtu anafanya mambo ambayo hana mbele wala nyuma? Ukawa ni mwenye kumzuia, ukawa ni mwenye kumkataza. Huu ndio wivu ambao Allah jalla fi'ala anautaka. Sasa jiulize, wivu huu ushaufanya kwa nani? Ndugu yako anafanya makosa, anafanya madhambi. Je, ushawahi kuudhika na yale mambo anayoyafanya ndugu yako, ukawa tayari kumzuia na kumkanya yale anayoyafanya? Awe ni miongoni mwa wale wenye kuunga mkono yale maovu na machafu anayoyafanya, unamwambia hapo upo sawa, upo sahihi, ni wakati wako huu. Kwa hiyo wivu unaofaa, ndugu yako ukimwona anayafanya makosa, watakiwa umzuie, umkataze. Huu ndio wivu unaofaa.